Ni kikosi cha wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba kikiwasili Abidjan nchini Ivory Coast baada ya kuondoka hapa katika viunga vya ardhi ya muasisi na mwanzishi hayati Julius Kambarage Nyerere katika viunga vya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alfajiri ya hii leo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kiliweza kutua nanga hapa na kuelekea pale Addis Ababa na kuweza kufika majira ya saa 8 kamili za mchana. La muda huu napozungumza nawe, kikosi cha wana Lunyasi kimeweza kuwasili nchini Ivory Coast katika viunga vya Abidjan hapo nchini Ivory Coast, na wako tayari kabisa kuelekea kule ambapo walipokuwa wameweza kuichukua hoteli ambayo hoteli hiyo itakuwa rasmi kwa ajili ya kujisogeza mpaka pale ambapo mchezo utakaopigwa majira ama siku ya tarehe 23 ya mwaka 2024. Kikosi cha wana Lunyasi ndo kama unavyokitazama hapo kimeweza kuwasili nchini Ivory Coast katika mji wa Abidjan, uwanja wa kimataifa wa ndege kutoka hapo nchini Ivory Coast. Wapo tayari kwenda kwa ASEC Mimosas ambao ni kinara wanaongoza ligi ama wanaongoza kundi ambalo Simba yeye yupo. ASEC Mimosas mpaka hivi sasa akiwa na alama 10 na ameshaweza kuqualify kuelekea hatua ya robo fainali, na nafasi ya pili ikishikiliwa na wekundu Msimbazi Simba, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Wydad Casablanca, na ya mwisho kabisa ikiwa imesimamiwa na Jwaneng Galaxy. Simba wao wakiwa na alama 5, huku pia Wydad Casablanca pia wana alama 5. Lakini mchezo wa tarehe 23 ya mwaka 2024 kati ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas utakuwa ni mchezo wa aina yake kweli kweli, kwa sababu anaenda kukutana na mtu ambaye yeye ameshaweza kusonga mbele ama ameshaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Utakuwa ni mchezo mgumu, na akiwa Simba yeye anahitaji kupata matokeo ya aina yoyote mbali na kuweza kupoteza mchezo huo wa leo. Ukipiga mahesabu, Simba na nafasi ya kusonga mbele na hata Wydad Casablanca naye pia na nafasi ya kwenda kusonga mbele. Kwa kila mmoja yeye ana nafasi kwa upande wake kuelekea hatua inayofuata. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kusonga mbele katika hatua hiyo ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba yuko nchini Abidjan Ivory Coast kwa ajili ya kuziputa zile dakika 90 za mchezo huo. Nani ambaye atakayeweza kutoka na alama 3 ikiwa ASEC Mimosas wao wameshaweza kukata tiketi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali. Wachezaji ambao Simba walioweza kusafiri nao kutoka viunga vya Dar es Salaam ni Aishi Salum Manula, ni golikipa huyo wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Ali Salim naye pia ni golikipa huyo, Hussein Haberi naye pia ni golikipa huyo. Kwa upande wa defender ni Che Malone Fondoh, Henock Inonga Baka, Kennedy Juma Wilson, Hussein Kazi, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Israeli Patrick Mwenda, Metacha Duchu, wote hao wameweza kufanya msafara wa kutoka nchini Tanzania na kufika katika nchi ya Ivory Coast Abidjan. Lakini kwa upande wa midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza, Chota Clatous Chama, Luis Jose Miquissone naye pia yupo katika mjumuisho wa wachezaji ambao waliweza kuondoka, bila kusahau Mzamiru Yassin Selemba, Kibu Dennis Prosper naye yupo, bila kusahau na kwa upande wa washambuliaji ni Pa Omar Jobe Na pamoja na Fred Michael. Hao ndio wachezaji ambao walioweza kusafiri kutoka nchini Tanzania na kufika kule Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba watakuwa wageni katika mchezo huo wa ASEC. Wameshafuzu, nilikwambia mara ya kwanza, lakini huu mchezo Simba anahitaji kupata alama tatu. Alama moja kwake itakuwa sio nzuri, lakini itakuwa ni nzuri endapo matokeo ya Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy yataenda tofauti, basi na imani matokeo ya ushindi Simba kwake itakuwa ni bora zaidi kuliko matokeo ya sare. ASEC wameshafuzu hatua ya robo fainali, anamsubiri mwenzake ambaye atakayefuzu, lakini katika kundi hili kinachogombaniwa hapa ni yule ambaye anayeongoza kundi hilo, kinara wa kundi hilo, kwa sababu ukiwa unaongoza kundi basi kutakuwa na mchekea, kutakuwa na nafasi ya wewe kwenda kupangiwa na yule ambaye alikuwa nafasi ya pili kwenye makundi mengine. Kwa hiyo huenda ASEC akaingia na hiyo hali ya kusema kwamba anahitaji kwenda kuongeza kundi, lakini kwa kufuzu tu yeye ASEC Mimosas ameshaweza kufuzu na yuko tayari kabisa kusubiri dakika 90 za mchezo huo kusubiriwa kwa hamu. Lakini kwa upande wa kocha Abdelhak Benchikha amesema kwamba yuko tayari kwenda kupambana na hizo alama tatu, na yeye amesema kwamba ukitazama tu kikosi cha ASEC Mimosas haoni sababu ya weye kwenda kukosa hizo alama tatu katika mchezo huo wa robo fainali, na amewaahidi mashabiki wa Simba waishiao kule Ivory Coast na mashabiki wa hapa nchini Tanzania. Amesema kwamba yuko tayari na yuko tayari kwenda kupambana na ASEC Mimosas, kwani mbinu na mipango mikakati wachezaji wake ameshaweza kuandaa vizuri kisaikolojikal, na wako vizuri na wako timamu kweli kweli kwenda kuzichanga hizo karata za mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024, lakini miongoni mwa wachezaji ambao watakaokosa mchezo huo ni pamoja na golikipa Ayoub Lakred kutokana na kadi tatu za njano ambazo alizoweza kuzipata takriban ya michezo kadhaa aliyoweza kuicheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu hizo Ayoub Lakred hatakuwepo katika mjumuisho wa kikosi ama lineup ambayo itaingia dimbani kwenda kuwavaa ASEC Mimosas kutokana na kadi tatu za njano. Tusubiri kocha Abdelhak Benchikha yeye ataingia na mbinu gani mbadala ya hali ya kuwa yupo katika uwanja wa ugenini na hali ya kuwa anaenda kucheza na timu ambayo wao wameshafuzu katika hatua hiyo ya robo fainali. Utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, na nilikwambia mara ya kwanza Simba mchezo huu anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile, mbali na kuweza kupoteza mchezo huo, kwa sababu kundi lao limekaa kundi la kifo, kila mmoja na nafasi ya kusonga mbele na kila mmoja ana matumaini ya kusonga mbele, na nafasi iliyobakia hapo nafasi moja tu ambayo iliyoweza kusalia katika viunga hivyo. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo.